Dozen Selection.
Nimeona story ya Jolie imeenda viral sana kwamba ameachana na muziki na wewe ndio ulikuwa meneja yake mara ya mwisho official. Hii ina ukweli?
Mi sijui kwa sababu imechukua muda mrefu sana mimi sijawasiliana na Jolie. Jolie tulikuwa tuna plan za kutoa EP yake ambayo ina ngoma 6. Tulikuwa mimi pamoja tukishirikiana na Slide Visual, MX Carter, umeona, lakini kuna misunderstanding ambazo zilitokea kwa upande wa Jolie ya mwenyewe na ikaleta hadi yeye kureft kwenye grupu ambalo sisi tunaandaa hiyo EP, mimi yani pamoja na timu yangu, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo tangia kipindi hicho nilimtafuta Sarai Gadau, ndo mtu ambaye nilimchukua Jolie kwenye mikono yake, na nilikutana na Gadau na nikamwambia kwamba, nikamwelezea situation nzima ilivyokuwa na nikamuonesha na vitu ambavyo tulikuwa tumevifanya. Kulikuwa na cover tayari za EP zilikuwa zimetengenezwa, kulikuwa na proposal zimeenda kwa sponsor wengi sana, na wengi walikuwa washaturudishia majibu wameaccept, lakini hatukuweza kufanikiwa juu ya hilo jambo kwa ajili ya upande wake, hatukujua na tatizo gani. Lakini nilijaribu kuwatafuta wahusika ambao walinikutanisha na Jolie, yani uongozi wa THT akiwepo Gadau na Angel, na nilizungumza nao na nikamrudisha tena msanii wangu kwenye mikono yao. Umeona? Kwa hiyo sikuwa na Jolie kwa kipindi kirefu sana na sijawasiliana naye muda mrefu sana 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 kiukweli. Na hizo habari mimi nimeziona zina trend kwenye mitandao, na nilijaribu kumtafuta Jolie kwenye simu sikuweza kumpata. Kwa hiyo sijui chochote, lakini nadhani kwa watu niliomrudisha kwao wakina Sarai Gadau pamoja na Angel wanaweza wakajua kitu chochote ambacho kinaendelea.
Bana, shukrani sana brother.
Pamoja sana mzazi.